Kwa majina naitwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli. Nimewaita mchana huu ili kujaribu kutoa ufafanuzi kutokana na taarifa ambayo nimeiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni mahojiano kati ya kituo cha redio cha Clouds FM na mtu mmoja anaitwa Dr. Slaa, ambaye katika mahojiano hayo alitoa maneno ya uongo, maneno ya uchonganishi na maneno ambayo kwa mzee kama yule kiukweli nimeona nitoe ufafanuzi ili kusudi jamii ya Watanzania au walimwengu wajue kabisa kwamba ukweli ni upi. Ndugu waandishi wa habari, jambo alilozungumza mzee Slaa anasema kwamba yeye kuna shule moja ambayo ni shule shikizi ya wilaya Monduli ambayo haijapauliwa na alipeleka watoto kwenda kusoma kule, na nadhani form 5 anamaanisha, akakuta jengo ambalo halijapauliwa, kwa maana darasa ambalo halijapauliwa. Kwa hiyo akawa anajaribu kuzungumza kwamba serikali inasema kwamba imefanya kazi kubwa ya kujenga madarasa lakini kuna shule hazijapauliwa. Sasa nitaka nitoe ufafanuzi kwamba katika wilaya ya Monduli hatuna shule ya vipaji maalum ya wasichana ambayo haijapauliwa. Hatuna hiyo shule. Kwa hiyo kama kuna mtu amemweleza, basi sio wilaya ya Monduli, labda sehemu nyingine ambayo yeye anaijua. Lakini pia niseme tu kwamba ndugu waandishi wa habari, mtu kama Dr. Slaa ilikuwa inategemewa kwamba katika uzee wake, maana yule mzee umri umeenda kiukweli, katika uzee wake tulitegemea kwamba hekima iwe inaongezeka na busara ziwe zinaongezeka. Lakini mimi nashangaa huyu mzee anazidi kuwa muongo, sio mara moja, sio mara mbili. Na kitendo pia cha kusema uongo mbele ya chombo cha habari pia kinaonyesha uwezo pamoja na uelewa na weledi wa kuchanganua mambo wa Dr. Slaa umepungua mpaka kufikia labda 10% tu ya uwezo wake wa zamani. Sasa tunamfahamu huyu mzee. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huu ni muongo wa karne ya 21, kwamba shule shikizi ipokee form 5. Shule shikizi, maana ya shule shikizi kwa wale ambao hawafahamu, ni shule ambayo huwa inajengwa na madarasa yanakuwa kati ya mawili au matatu, ambayo kazi yake inakuwa kuanza na angalau madarasa ya awali, kuzuia wale watoto wadogo wasiweze kwenda umbali mrefu pale ambapo shule haiko umbali mrefu, haiko jirani. Lakini naomba niwaambie pia kwamba shule shikizi katika serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan zimepungua sana, kwa sababu ametoa fedha nyingi sana kujenga shule jirani na maeneo ya watu wanaoishi. Na sio wilaya hii tu ya Monduli, ni wilaya zote, maana mimi hii wilaya ni ya 6 kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naweza nikaeleza kabisa kwamba wilaya nyingine nyingi ambazo nimetembelea watoto wamepelekwa kwenye shule za jirani zaidi, kwa sababu serikali ya awamu ya 6 imetoa fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu. Kwa hiyo nadhani huyu mzee alijichanganya. Kwa hiyo nimuonye tu kwamba aache uongo, kwa sababu umri wake, rekodi yake inamzuia kusema uongo. In fact, kama kuna watu ambao wamemwambia uongo yeye na kundi lake, maana wapo. Upotoshaji sasa hivi umekuwa katika ACT Wazalendo, Chadema, sijui CUF, sijui vyama hivyo vyote, kumekuwa kuna wachochezi kweli, ila kiongozi wa wachochezi na waongo sasa ni Dr. Slaa. Pia naomba nitoe taarifa kwamba rekodi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania wa awamu ya 6 yuko katika viwango vya juu sana.
Hiyo hakuna shaka, waandishi wa habari mnafahamu, na hakuna namna, hakuna mwanasiasa yoyote kwa sasa ambaye hatafika hata robo tu ya rekodi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameiweka kwenye sehemu kwanza ya kuhudumia wananchi wake, lakini imani ambayo Watanzania wanayo kwake. Kwa hivyo kama hana taarifa Dr. Slaa, nataka nimwambie tu kabisa kwamba kama kuna watu wamemtuma azungumze kauli aliyoizungumza hiyo, basi wamemuingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu Watanzania hawatamwamini tena. Na naomba Watanzania kwa kauli hizi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa anazieleza swala la kuweka umoja, basi hawa watu ambao ni wachochezi awaweke pembeni, sababu umoja na kulijenga taifa kunataka viongozi ambao ni wa kweli. Sasa kama Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwamba anataka aweke wanasiasa pamoja, basi wanasiasa wenye huruka na tabia kama za Dr. Slaa ninamuomba awaweke pembeni, kwa sababu ni watu ambao uwezo wao wa kufikiria umeenda chini sana, sio chini chini sana. Na nadhani Dr. Slaa pia ameisha kata tamaa ya maisha na amebakia tu kuanza kusema uongo tu, ndio silaha yake. Na kwa kuwa Watanzania na wenyewe sasa ni wasomi, wana uelewa mkubwa. Jana nilikuwa nasikiliza mwananchi mmoja kutoka nchi jirani anaeleza jinsi ambavyo anashangaa Tanzania, mtoto kutoka zero, kutoka chekechea mpaka form 6 anasoma bure. Na kutokana na hiyo sasa, ukienda sasa vyuo vya kati na vyuo vikuu kuna mikopo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza karibia mara 5 kwa mwaka miwili iliyopita. Kwa hivyo basi, mimi niseme kwa wale wanaomtuma mzee huyu, ni vema mkawa mnamuandaa vizuri, na kumuandaa ni pamoja na kutuuliza sisi tulioko maeneo huku, kwani kuna ubaya gani kama unataka kusema ukweli? Ungeweza kupiga simu kwa DC au kwa mkurugenzi au kwa afisa elimu, unamuuliza, je, hili likoje? Kuliko kufika mahali unapalamia chombo cha habari unaanza kutoa maneno ya uongo. Kwa hiyo nimpe onyo kabisa tena mara ya pili kwamba mambo haya ambayo ameanzisha ya uongo atapoteza hata imani ndogo sana aliyokuwa nayo kwa Watanzania. Kwa mfano, Dr. Slaa kuna wakati aligombea urais. Najaribu kufikiria kwa uongo huu ni nani alimshauri kugombea? Kwa sababu ninaona kabisa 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 kwamba kama alikuwa amefikiria yeye mwenyewe, basi ilikuwa ni aibu, ingekuwa ni aibu kubwa sana kama Watanzania tungemwamini. Lakini pia nataka nimwambie mzee huyu kuwa Monduli haijui, akitaka kuijua aje tuulize wenye Monduli yetu, tutamueleza hatua kubwa ambayo imepigwa kwa mwaka wa fedha huu tu peke yake, na nitatoa takwimu ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mwaka wa fedha tu uliopita 2023/24 ametoa fedha shilingi bilioni 188.84 kwa ajili ya maendeleo katika sekta mbalimbali kwenye wilaya ya Monduli. Naomba wana Monduli muendelee na kazi zenu za kujipatia kipato na mpuuze maneno ambayo ni ya uongo ambayo daktari huyu ameyatoa kwenye vyombo vya habari. Kwa ufupi, nataka pia niwaambie jinsi ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa mwaka uliopita. Kwa mfano, fedha ya maendeleo ruzuku kutoka serikalini ni shilingi bilioni 9.2. Katika hizo 9.2, bilioni 7.11 ni elimu bure. Bilioni 7 kwa mwaka jana peke yake. Ina maana hata mwaka huu itakuwa zaidi kwa sababu na shule zimeongezeka. Labda inaweza kuwa bilioni 8 au bilioni. Sasa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anatoa fedha bilioni 7.11 kwa ajili ya elimu bure, Dr. Slaa anapata wapi ujasiri wa kusema uongo juu ya serikali ya awamu ya sita? Kwa hiyo ni aibu. Na hizi pesa bilioni 7 hizi point 11 ni kwa ajili ya Monduli peke yake.
Kumbuka wilaya hii ina halmashauri karibia 100 karibia na 89 kama sikosei mpaka sasa, na Monduli kwa shule zake 15 na shule kama 60 hivi za shule za msingi ndio hiyo bilioni 7, lakini kuna halmashauri zina shule nyingi zaidi. Maana ni kwamba wanaweza kuwa wanapata hata bilioni 10 au 15 kwa mwaka. Lakini fedha ya maendeleo kutoka kwa wafadhili ni bilioni 2.9. Lakini fedha ya maendeleo kutoka mapato ya ndani ni karibia milioni 740 ambazo zinaenda kwenye maendeleo peke yake. Lakini fedha ya TARURA barabara bilioni 2.3. Pesa kutoka usafi wa mazingira yaani AUWASA, kwa maana halmashauri ya Monduli inahudumiwa na AUWASA kwa maana usafi wa mazingira Arusha, lakini pia na RUWASA. Kwa upande wa AUWASA peke yake ni bilioni 2.93 fedha kwa ajili ya maendeleo ya wanamonduli. Lakini upande wa RUWASA jumla ni shilingi bilioni 38.5, kwa sababu kuna mradi wa vijiji 13 wa bilioni 20.3, lakini kuna miradi mingine ya bilioni 7, lakini kuna visima virefu na vifupi, lakini kuna maji ambayo yametoka pale kule Mto wa Umbu kuja kwenye kata ambayo inakuja Israeli, lakini pia Makuyuni. Lakini pia ninaomba niseme wakala wa usafi wa mazingira pia wanaendelea kuboresha upatikanaji wa maji kwenye makao makuu ya hapa Monduli. Lakini jumla ambazo pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa wilaya ya Monduli ni bilioni 118.84 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za jamii, barabara, maji, elimu zinawafikia wanamonduli. Lakini mwezi wa 6 uliopita peke yake Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea shilingi karibia bilioni 1 kwa ajili ya shule mpya pale Migungani Mto wa Umbu milioni 588, lakini pia ametoa pesa kwa ajili ya mabweni Ripruko Sekondari hii wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ni aibu sana sana kwa mtu kama Dr. Slaa kutamka maneno ambayo ni ya uongo namna hii. Lakini naomba pia niwaambie kwamba TANROADS hapa Monduli kwa mwaka huu peke yake Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa karibia bilioni 58 kwa kujenga barabara kutoka hapa Monduli kwenda kwa mzee hayati Sokoine kilomita 11. Na mnafahamu hiyo barabara ambayo ilikuwa inakuwa inasumbua muda mrefu, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha barabara kutoka Mto wa Umbu kwenda moja kwa moja mpaka Engaruka, na hii barabara inaenda moja kwa moja mpaka Loliondo. Mnafahamu pia upande wa Loliondo tayari kilomita karibia 55 zimejengwa. Kwa hiyo kimebaki kipande cha katikati ambapo tayari fedha zimeshatolewa shilingi karibia bilioni 38. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nimalize kwa kusema kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika viwango vya uwajibikaji iko katika viwango vya juu sana, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hivyo inapotokea mwanasiasa kama Dr. Slaa ambaye hata hajielewi, basi mumpuuze. Na hata waandishi wengine wa habari ambao wanajua kabisa utendaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi mwe mnaangalia na kuchuja hizo habari, kwa sababu mtu atakapo anazungumza basi ni vyema ukachuja kuuliza, je, huu kuna ukweli, kuliko sasa aibu ambayo huyu mzee ameipata kwenye jamii ya Watanzania. Na serikali ya awamu ya 6 imejikita katika eneo hilo. Mimi katika umri wangu, katika maisha yangu ya miaka 13 kama mkuu wa wilaya, sijawahi kuona pesa zinamiminika kutoka serikalini kwa ajili ya kuhudumia miradi kama hii miaka mitatu ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba hata mwakani, katika uchaguzi mkuu wa mwakani, Dr. Samia Suluhu Hassan atashinda kwa zaidi ya 95%, kwa sababu kila mtu anaona jinsi ambavyo watu ambao wachochezi kama kina Dr. Slaa wanapohangaika kutafutiza maneno, Na naomba waandishi wa habari muendelee kutoa taarifa pale ambapo kuna kukosoa, mkosoe. Pale ambapo inaonekana kabisa kwamba kazi imefanyika vizuri, msifu, kwa sababu ndio kazi yenu hasa kubwa. Naomba niwashukuru sana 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 kwa kunisikiliza.